Ongelea kwanza, tulitaka kuna swala hapa la kusaini mkataba wa NMB. Swala la pili, kuna swala la kujua sifa zenu katika mikopo na maboresho yenu. Tulitaka tupate hiyo, kwa sababu mkataba unasainiwa ili watu waweze kukopa. Sasa na sisi tulitaka at least tupate picha za utaratibu wenu wa kukopa na nini na nini, kwa sababu alizungumza siku ile na tulikuja na madam akasema kwamba ile ni negotiable, inaweza ukazungumzika tukarekebisha, imradi tu maisha yaendelee. Tukasema sawa, tukasema hiyo pale, tukaisema. Na la tatu tutazungumzia swala la nani kupata mkopo kuhusiana na ununuzi wa meli Landcraft. Kwa hiyo ilikuwa ajenda zetu kubwa ilikuwa ni hizo tatu. Sasa tuone ipi tuianze upande wenu ambao mnahisi kwamba itakuwa rahisi kuijibika bila nani kuwepo, bila madamu nani Naima kuwepo.
Kwa sababu tushauedit mara nyingi sana, lakini wakati tunaendelea tuendelee na siku lipeleka kwamba yes, wamesaini huu mkataba, lakini still tuendelee na mazungumzo kuhakikisha tuone kitu gani tunaendelea kukipunguza. Lakini nakuombeni sana kwa dhati tuendelee na huu mkataba kwa sababu even though ni interest hii, lakini in reducing balance. Asante sana.
Niwapongeze sana kwa hatua ambayo wameichukua, na pia nikupongeze wewe mwenyewe kwa sababu hizi benki hapo zamani tulikuwa tunazisikia, tunasikia tu huko kuna Barclays kuna nani, lakini ikija hapa inapigwa buti. Sasa mimi nataka niwahakikishie kwamba jitayarisheni kwenda kulipa hiyo mikopo ya watu. Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu hatujajua, kwa sababu serikali hii ya awamu ya 8 imetangaza kuyaita mabenki. Sasa hatujui watakavyo react, lakini ninachotaka kuhakikishia kwamba wapiganaji wote wa KMKM watakuja NMB. Sasa hapo bosi ajitayarishe sasa, kwa sababu kuna kesi ya mishahara yote ya SMZ inapitia PBZ. Sasa kama litawezekana hili basi si vibaya kwamba ile mishahara sasa ikapitia kule. Sijui utaratibu wa serikali kama utaikubali au vipi, kwa sababu nadhani mishahara kupitia PBZ alafu na nyie ndo mna, sijui taratibu zenu za kibenki zikoje.
Yaani hii ni mkono wa pole ambao tunaipa familia ambayo umeiacha. So kuna vifaida vingi vingi tofauti tofauti ambavyo unaweza kuvipata ukiwa na akaunti. Though bado hatulazimishi kwamba lazima ufungue akaunti huku ndio upitishie mshahara huku ndio uweze kupata mikopo. Hiyo tunaiweka ni kama option baada ya kuzitaja faida zilizopo. Wewe mwenyewe una opt nihamishe mshahara ama nisihamishe mshahara.
Kwanza kabla ya yote ningependa kuwapongeza kwa kuja na gia ya kuja kujaza mkataba. Lakini pili, nirudi kwenye gia nyingine walioingilia ya reducing balance method, ambapo tumesema hii kwenda mafuriko yatatokea.
Okay.
Sasa mbinu za ya kuja kwenye serikali itakuwaje? Hapo tusubiri tu michezo ikianza.
Tuna watu ambao wametupa kama waelekezi kwenye swala letu la ununuzi wa meli. Mmoja wapo, hebu ungesema kidogo.
Hii mimi biashara ya meli hasa kwa landing craft wa Zanzibar, basi ni biashara moja nzuri sana, kwa sababu matajiri wote wa Zanzibar wameanza na landing craft. Hakuna hata mmoja aliyoanza na meli kubwa. Jitihada ilikodiwa imezaa. Kwa hiyo kwa landing craft kama itashughulikiwa vile inavyotakiwa, basi ndani ya miaka mitatu minne, basi anazaa mwenziwe.
Ambayo kapewa. Sisi kama sisi tunaahidi kwamba tutatunza hicho chombo mpaka kiweze kurejesha hizo pesa kutoka kwenu, kwa sababu sisi wenyewe ni maengineer, manavigator, Hapa ikiingia tu kwa wiki moja mbili, mnaweza mkatuona hata si hatupo ofisini. Mtamwacha bosi peke yake kwanza mpaka tuhakikishe pesa za watu zimerudi.